Premier, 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 six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. And I'm playing.
Ebana, ngoma ya Nay wa Mitego ambayo amemshirikisha mwanadada anaitwa Shami ambayo sasa hivi iko namba 4 on trending YouTube, inaitwa Mungu Yuko Wapi, inaendelea ku make headlines. Kama kuanzia siku ya kwanza hii ngoma imetoka, ni ngoma ambayo watu wengi wamekuwa wanatoa comment tofauti tofauti, lakini kila mtu anajaribu kumuelewa, alafu kama muelewi hivi Nay kuhusiana na huu wimbo ni nini hasa alikuwa anataka kumaanisha. Mungu Yuko Wapi ndio jina la wimbo, lakini ukisikiliza ndani kuna mashairi ambayo kwa namna moja au nyingine yanakuwa kama yana utata fulani hivi. Sasa jana kupitia mitandao ya kijamii, mama yake Nay wa Mitego ametoa tamko na amesema anamtaka mwanae kufuta huo wimbo haraka sana kwenye ukurasa wake wa YouTube, lakini pia amemtaka Nay kufika nyumbani kwenda kumuelezea hasa nini maana ya huu wimbo Mungu Yuko Wapi, lakini mpaka anafika nyumbani awe tayari ameshaufuta kwenye ukurasa wake wa YouTube. Of course tunaendelea kucheck na Nay kuona kama tunaweza kumpata akazungumza lolote, lakini pia klipi ya mama baada ya kusambaa kwenye mitandao ya kijamii akizungumzia swala hilo imewagusa watu wengi sana, akiwemo Roma Mkatoliki ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram amemwandikia Nay ujumbe mzito sana, huku akiwa ameposti clip ya huyo mama akizungumza. Roma anasema acha uboya wewe, akamtagi pale Nay True Boy Tanzania. Anasema umemkwaza na kumuumiza mama, umemkosea sana, ameongea kwa uchungu na hisia kali sana. Mimi binafsi nimemsikiliza kwa makini na ameniumiza sana kama mzazi. Roma anasema kwanza ulichoimba umemkosea Mungu, pili Mungu wa duniani ambaye ni mama mzazi naye umemkosea. Roma akamshauri Nay akamwambia ni kushauri tu, kama hadi leo bado hujaenda kumuona, nenda haraka kamuone mama na umuombe msamaha. Vitu vingine mnajitafutia laana bure kabisa. Roma anaendelea kumshauri Nay kwa kutoa mfano wa nyimbo zake, ambapo ameandika si uimbe zako tu nyimbo za kumsifia Mungu kama wenzio akina Roma Mkatoliki. Akaandika pale Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega. Lakini pia akaandika mstari wake ambao unapatikana kwenye wimbo wake wa Mkombozi, akaandika kumbe yuko Mungu mkombozi wa kukufuta machozi pale unapolia mama. Roma anamalizia kwa kusema kuna wazazi wanateseka sana sana na sanaa za watoto wao, lakini ubaya ni kwamba sanaa nayo haina mipaka. Roma akarusha huo mpira kwa mashabiki na kusema mpira uko kwenu mashabiki. Je, Nay True Boy amezingua au yuko sawa? Kwa huo ndio ujumbe wa Roma ambao amemwandikia Nay kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwanza akimtaka Nay kwenda nyumbani kumwomba mama yake radhi kutokana na huu wimbo, lakini pia kufuata yale maelekezo ambayo mama ameyatoa ya kumtaka Nay aufute, lakini pia akampe maelezo ya kina kwamba alikuwa anawaza nini, alikuwa anafikiria nini wakati anatoa huu wimbo wa Mungu Yuko Wapi. Na lakini pia Roma amemshauri Nay kuto kuimba nyimbo ambazo yeye anasema anamkosea Mungu. Kwa mujibu wa Roma ni kwamba hii ngoma ya Nay kwa namna moja au nyingine inaenda kinyume kabisa na Mwenyezi Mungu, na akamshauri kuimba nyimbo ambazo ni nyimbo za kusifu. Tunajua hakuna kilicho juu ya Mwenyezi Mungu. Sasa na mimi narudisha mpira kwako ambaye unanisikiliza sasa hivi na kunitazama kupitia Global TV. Wewe unaonaje? Kama bado hujaicheki ngoma, mnenda kaicheki, inaitwa Mungu Yuko Wapi, alafu uje ucomment hapa uniambie wewe unaonaje kwa mawazo yako. Je, ni sanaa iko sawa au na ikazingua kama ambavyo Roma anasema? Mimi naitwa Isri Mohamed, niseme asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa unaicheki hii hapa, na uendelee kutazama Global TV, lakini usisahau kujiunga na wenzako milioni 2 kusubscribe kwenye YouTube channel ya Global TV Online. Ijumaa Karim.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana.
Patikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.